Tunachoomba serikali itupunguzie bei ya mafuta, maana kila siku tunagombana na matajiri kutokana na kazi inakuwa ni ngumu, mafuta yako juu. Tunachokiomba serikali yetu itusaidie swala hili la mafuta, tushushiwe mafuta bei. Petroli ilikuwa kwenye 2100 hadi 2000 kamili, lakini sasa hivi imepanda hadi 2400 hadi 2450. Na diesel nayo pia imepanda kwenye 2200 hadi 2400. Tunachoomba serikali mtusaidie, kazi zetu zinakuwa ngumu, tunategemewa na familia, kila siku tunagombana na matajiri. Tunaomba mtusaidie kwa hili.
Bwana, kero yangu kubwa bwana ni swala la mafuta. Mafuta yamepanda bei. Sijajua tatizo la kupanda mafuta bei ni kitu gani. Mimi nahisi serikali ingezungumza swala hili la kupanda mafuta bei ili mafuta yapungue, kwa sababu mi nadhani wafanyabiashara wa mafuta kila mmoja ana bei yake, anajipangia mwenyewe kuwa mimi nifanye biashara yani anajipangia mwenyewe kuwa mimi niuze kiasi fulani cha mafuta. Yani unafika sheli hii hapa inauzwa mafuta shilingi kadhaa, ukifika sheli ile pale shilingi kadhaa, yani kila mmoja ana bei yake mwenyewe tofauti. Umeona? Hili swala serikali ingeamuru wafanye biashara wao ya mafuta ili wakitupangia bei sisi ni bei ya pamoja, ingekuwa vizuri sana.
Kiukweli bwana, mafuta yako juu sana, alafu sababu za kupanda kwa bei ya mafuta hatujui. Ukienda sheli hii utauziwa mafuta hivi, ukienda sheli hii utauziwa mafuta hivi. Sababu za kuuza tofauti hatujui. Unaona? Sasa swala la kusema kwamba mafuta yamepanda, sisi tunachoomba kwamba nauli nayo ipande. Unatupandishia mafuta, nauli iko chini pale pale, hakuna tunachofaidika. Zaidi tunaumia tu. Wapunguze bei ya mafuta. So tukienda hapa tumeuziwa hivi, tukienda huku hivi, inatukosti. Sababu unaweka mafuta kwa kutarajia kwamba ufanye kazi ile hela irudi kama ilivyotoka, lakini mwisho wa siku najikuta umetumia hela nyingi kuweka mafuta afu kazi hamna, hela irudi.